Yes, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, mimi hapa Tito Waraga nikukaribishe tena kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media kwa ajili ya kupiga story nyingi, au sio bana? Usiku wa jana kulikuwa na tukio ambalo limetikisa kidogo mitandao ya kijamii, hususan Instagram kulikuwa kumechafuka kinoma noma. Unajua tukio lilikuwa ni nini? Tukio lilikuwa linahusu iftari ambayo alikuwa ameiandaa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, au sio, pale Ikulu. So kitu ambacho kilitokea ni kwamba video ya kwanza ilipostiwa na influencer, mimi sitaki kumuita chawa kwa sababu ni mtu anafanya vitu mbalimbali na ana makampuni anafanya nayo kazi. Kwa hiyo namuita kama namtambua mimi kama influencer, anaitwa Mwijaku. Umeona bana, kwenye ukurasa wake wa Instagram alipost video ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wanasalimiana, wanashikana mikono. Sasa watu wamekuwa na maswali mengi kinoma noma kwamba kipindi ambacho Harmonize anaondoka WCB alikujaga akaexplain baadhi ya matukio ambayo yametokea, ni kwamba Diamond alishia kumtishia kwamba kama unataka tupambane basi nipe mkono tushikane. Sasa jana baada ya kuonekana Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wanashikana mikono, nimekuwa ni story kubwa kinoma noma. Lakini tukiachana hayo, kuna picha ya pamoja iliyopigwa Diamond Platnumz pamoja na Sallam SK. Sallam SK aliipost kwenye front page yake kabisa, wala sio Insta story wala nini. Aliiposti pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na tunavyojua ni kwamba Harmonize pamoja na Sallam SK walikuwa ni watu ambao wana ugomvi mkubwa seriously kuliko hata ugomvi wa Diamond pamoja na Harmonize. Yaani wale ni watu ambao walikuwa wanakunjiana hata kipindi ambacho bado Harmonize yuko WCB na anafanya kazi. Umeelewa bana? Lakini kitu ambacho kimekuja kuonesha ni kwamba kuna peace and love sasa hivi. Harmonize pamoja na Diamond Platnumz na Sallam SK hawana noma kabisa. That's why tumeona hizo picha zimeenda mtandaoni na watu wengi wamecomment maoni yao, watu wameshauri, watu wameongea vingi. Na kama kawaida inavyokuaga kwa wabongo, au sio? Kitu kikitokea huaga kinakuwa na matokeo mawili. Tokeo la kwanza ni mazuri, tokeo la pili ni mabaya. Kwa hiyo hata kwenye comment kama unaangalia vizuri, kuna comment ambazo zinawapongeza na watu wanajisikia vizuri kwa kusema kwamba okay, tukiungana sasa hivi sasa mziki utakuwa ni mzuri, kwa sababu mambo ya timu na maugomvi ugomvi haya hayasababishi mziki kwenda sehemu yoyote, zaidi zaidi ni kuchukiana na kuleteana matatizo tu ya hapa na pale, kugawa mashabiki na vitu kama hivyo. Lakini kama sisi wa Tanzania wote na tunafanya mziki ambao unatambulika kwa jina la Bongo Flava, basi wakiungana inakuwa unyama, au sio? Comments zilikuwa ni hivyo, lakini kulikuwa na comments zingine kibiashara haijakaa sawa. Kwa upande wangu mimi ni nini? Kwa upande wangu maoni yangu ni kwamba kitu ambacho kimefanyika ni kizuri. Kwa sababu tusiongelee biashara kwenye upande wa ugomvi, tuongelee biashara kwenye upande wa mazuri, au sio? Tuitengeneze biashara yetu ya kimziki iwe nzuri. Ni bora ionekane kwamba kuna baadhi ya vitu hatushirikiani, lakini likija kwenye swala la biashara au likija kwenye swala la mziki ambao mziki unaubeba Tanzania, tushirikiane, au unasemaje? Dondosha comment yako tuone maoni yako ni nini juu ya hiki kitu ambacho kimetokea. Ukiachana na matukio ni mengi ambayo yalitokea. Doto Magari ameonekana pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Aristote anapiga stori zake, umeelewa? Kumbuka Doto Magari juzi tu hapa alikuwa kwenye event ya Alikiba na kuongea vitu vingi, lakini leo huyo huyo pia ameonekana kwenye post, yani kwenye video moja, yeye pamoja na Aristote pamoja na Diamond wanaongea vile vile, na unajua maneno ya Doto Magari yalivyo, ana maneno mengi, au sio? Je, unatamani kujua kitu ambacho Doto Magari amekiongea? Wewe endelea kunifuatilia mimi. Utakiona kitu ambacho Doto Magari amekiongea. Kamsifia Diamond kama kawaida yake, unajua maneno mengi. Lakini pia kitu ambacho nimejifunza ni kwamba msemo wa Doto ni kwamba asofaa kafaa ni kweli, au sio? Ukihitajika utaitwa. Vitu kama hivyo, maneno yake hayo ambayo yanaweza kukufanya ukajua kwamba hata kama unapambana basi unajua kwamba okay, hata kama sijatoboa leo basi ipo siku mimi nitatoboa. Cha msingi ni kutokuacha kufanyaje, kupambana. Kitu chochote ambacho unakifanya sasa hivi kwa ulimwengu huu wa kidijitali inaweza ikawa ni fursa au ikawa ni njia moja ya kuweza kukubadilishia wewe maisha yako, au sio? Cha msingi ni kuhakikisha kwamba unafanya katika uwezo ule ambao unastahiki, lakini ni kuhakikisha kwamba unafanya pasina kuvunja sheria za nchi. Doto Magari ukifuatilia historia yake inaweza ikakupa ukakasi kidogo. Kama mnakumbuka, kuna baadhi ya picha zinaonekana za Doto Magari kitambo, alikuwa ni mtu ambaye yuko anapiga debe, umeelewa, kwenye mastendi na vitu kama hivyo. Lakini leo Doto Magari ndio huyo huyo ana balozi kadhaa za makampuni, ndio huyo leo ameitwa Ikulu, au sio? Kwa hiyo unataka kujifunza hizo hatua. Wakina Aristote au hapo pia ameitwa Ikulu na nini, unajua? Yaani kwa ni vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya kama kijana au mtu, umeelewa bana, unafanya unajua kabisa kwamba hiki kitu nakifanya ipo siku itakuja kuleta matunda tu. Haijalishi unapitia magumu kiasi gani au unapitia wakati gani, kama Mungu amepanga ipo siku utatusua, au sio? Matukio ambayo yatokea mengi ni kwamba Kitu kingine ambacho kimeteka hisia tofauti ni kwamba vile ambavyo amekuja kuonekana Mwijaku kuja kuonekana kama ndo mtu wakati kuweza kuwakutanisha hawa watu wawili, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu kuna baadhi ya interview baada ya tukio Mwijaku aliweza kuzungumza kwamba yeye ndo ana mbinu alizitumia kufanya namna mpaka ikawezekana kati kushikana mikono kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Kwa hiyo Mwijaku naye anaanza kujichukulia maua yake na vitu kama hivyo, lakini pia sio mbaya hata kama ndo yeye kaunganisha au kafanyaje, sio mbaya kwa sababu ukiangalia Mwijaku anapiga kazi na hao wasanii wote ambao tunasemekana kama wanabifu. Anapiga kazi na Alikiba, anapiga kazi na Harmonize, anapiga kazi na Diamond Platnumz. Na fresh, yani hamna noma wala nini. Kwa hiyo sisi huku mashabiki tunaweza tukawa tunapiga makelele sana, labda bifu za hapa na pale na nini, tunakaziana mishipa ya shingo, tunaumizana, tunaletana ubishi ambao hauna maana, tunatukanana na nini. Lakini ukija kuangalia katika njia nzuri ni kwamba wale ni wasanii, wale ni Watanzania. Afu wale wametenge, yani wale kumbuka wale wa kiwanda chao ni hiki, uzalishaji wao ni huu, ni moja. Umeelewa? Kwa hawawezi kuwa na bifu kiasi hicho. Harmonize anaweza akawa anategemea mawazo kutoka kwa Diamond, na Diamond pia vile vile anaweza akawa anategemea mawazo kutoka kwa Harmonize, kwa sababu kumbuka kwamba hawa watu yani kuna mmoja ndo kahusika kumtoa mwenzake. Diamond Platnumz kahusika kwa 100% kumleta ulimwengu katika ulimwengu huu ambao tunamuona Harmonize. Umeelewa? Kwa hiyo usizani kama kunaweza kuwa kuna beef ambayo utakuwa ni endelevu la milele la milele, kwa sababu sitaki kuamini kwamba labda kuna kitu ambacho walikoseana kiasi kwamba hawawezi kuombeana msamaha, hawawezi kufanya kitu kingine zaidi, wakaendelea kuwa hivyo. Kama ni masuala ya kibiashara tunaitengeneza tu bana, biashara tumeshindwa kufanya mimi na wewe, basi tunavunja hiyo biashara. Kila mtu tukifanya sasa hivi tufanye maisha mengine, kwa sababu kuna ubinadamu afu kuna biashara. Inabidi tukumbuke hicho kitu. Wewe brother umenisaidia leo, tumepambana, mimi nimefikia hapa, nimeweza kujisimamia mwenyewe, naweza kutafuta pesa mwenyewe, au sio? Kwa hiyo sasa huku hem tupaache, twende tuishi kama binadamu wengine. Kwa hiyo unaweza kukuta pale kuna mtu anaishi na yani katika Harmonize na Diamond wameshindwana, afu kuna Rajabu, afu kuna Nasibu. Kwa hiyo unaweza kukuta watu pale wanaendeleza maisha yao, Nasibu na Rajabu wanaendelea maisha yao ya kawaida, yani wanakutana, wanashauriana kibinadamu, maisha yanasonga. Lakini kibiashara tumeshindwana, sio kwamba lazima tugombane zaidi, au sio? Dondosha comment yako ili niweze kuona maoni yako ni yapi, lakini pia siku nikifanya recap basi nitapitia comment yako na nitaisoma na itakuwa hewani, au sio? Lakini pia usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Asante kwa kunitazama.